Wanawake wa namna hii wanapata tabu katika ndoa zao kukumbana na wanaume wa namna hii.
Warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV, karibu ikiwa ni Jumapili nyingine tena baada ya ile Jumapili ya Maulid ambayo imekuja kufanyika hapa katika kituo cha Bujeda Islamic Dua Center.
Jamani, ibada zina wakati wake. Ibada ya swala ina wakati wake, ibada ya funga ina wakati wake, na ibada ile ya ndoa pia ina wakati wake na ina ulazima kuifanya, kwa sababu ibada ya ndoa, wakutana wale wanandoa wakifanya ibada wanapata thawabu.
Tumekutana Jumapili nyingine tena hapa hapa katika kituo cha Bujeda Islamic Dua Center, ikiwa ni maalum kwa dua, lakini pia tumeambatana na dawa ambayo inaitwa Shajarati Nur, ambapo watu watajipatia Shajarati Nur kwa shilingi 5,000 tu, lakini pia watajipatia ofa ya kombe la Shajarati Nur bure kabisa. Sasa nitakuonyesha baadaye ni vitu gani ambavyo vinaendelea huko ndani kwa uzuri zaidi kuelewa ni vitu gani ambavyo vinakuwa vinafanywa hapa katika kituo cha Bujeda Islamic Dua Center.
Wanapata nini? Wanapata thawabu. Sio wakikutana wazinifu wakizini wanapata thawabu. Aa.
Naitwa Farida Suleiman.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukrani zangu za awali, nizirejeshe tena shukrani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniafikisha mimi, kadhalika kukuafikisha wewe kuweza kuidiriki siku ya leo, siku ya Jumapili ambayo rasmi tumeiandaa kwa ajili ya kumwelekea Allah kwa maombi, lakini ndiyo siku ambayo tuna kawaida ya kupokea zawadi, zawadi ambazo zimethibiti kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu katika Uislamu hakuna makosa kutumia dawa. Walikwenda masahaba wa Mtume kwa Mtume wakidhani kwamba kutumia dawa ni makosa, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatadawa ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, je, tunayo ruhusa ya kupeana dawa? Mtume akasema, tadawa wa ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yad'a daa illa wadaa lahu shifa, hakika Mwenyezi Mungu hajaweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Na ugonjwa umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna ugonjwa unaoondosha afya katika mwili wa mwanadamu, lakini kuna ule ugonjwa ambao unasababisha ugumu wa maisha. Yote haya ni maradhi. Kuna baadhi ya watu wanadhani maradhi ni kuugua malaria, typhoid, UTI au umerogwa maradhi, lakini kumbe kuna ugonjwa katika maisha. Kuna ugonjwa ambao umetawala katika milango ya mali, kuna ugonjwa ambao umetawala katika milango ya biashara, kuna ugonjwa ambao umetawala katika milango ya ndoa, kuna ugonjwa ambao umetawala katika milango ya kazi. Kuna wengine wana tatizo la ahadi tu, yeye kila akiahidiwa kile alichoahidiwa hakitimii. Huu pia ni ugonjwa. Kwa hiyo maradhi yamegawanyika katika sehemu mbili. Kwa hiyo Mtume aliposema tadawa wa ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadaa daa illa wadaa lahu shifa, hakika ya Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa akauwekea dawa. Ni ugonjwa wa sampuli mbili. Kuna mwingine haumwi kabisa, yaani yeye kila siku akiamka ni mzima, lakini ana tatizo la mali, ana tatizo la biashara, ana tatizo la ndoa. Hili pia ni tatizo, huu pia ni ugonjwa. Kwa hiyo magonjwa yote haya Mtume anasema yana dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyaleta matatizo haya kama mtihani ili atujaribu, aone tutafanya nini baada ya kuwa ametujaribu. Je, tutachukua maamuzi yaliyokuwa sahihi au tutachukua maamuzi ya kujiua? Wengi wanajiua kwa sababu ya matatizo, na hasa katika sehemu za Iringa kule, mtu kafikwa na shida, tatizo limembana, basi anaamua kuchukua kamba anajining'iniza. Sasa Allah anapokupa mtihani, uwe ni ugonjwa unaoondosha afya au ugumu katika maisha, anakutazama utachukua maamuzi yaliyokuwa sahihi. Maamuzi yaliyokuwa sahihi ni kuomba dua. Maamuzi yaliyokuwa sahihi ni kutumia dawa. Maamuzi yaliyokuwa sahihi ni kutokukata tamaa. Kuna wengine wamekata tamaa, alimradi kazunguka Kapoteza muda wake, kapoteza pesa zake, hajafanikiwa, anasema basi wote ni waongo, anaamua kukaa, anasema basi nimeamua kukaa. Huyo anafanya makosa, kwa sababu huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pana, na Mwenyezi Mungu anasema wala taqnutu min rahmatillah, msikate tamaa kutokana na rehema za Allah. Sasa ikiwa wewe unakata tamaa umekaa, yani na maana umeikatia tamaa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe utakuwa ni mtu mbaya, utakuwa umejichukua kwa mikono yako, umejiweka kwenye maangamizi. Na jambo hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza, anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijichukue kwa mikono yenu mkajipeleka katika maangamizi. Sasa wewe uliokata tamaa umechukua maamuzi yasiyokuwa sahihi. Huenda umeomba sana dua, lakini Allah anakucheleweshea majibu ili aione subira yako. Utafanya subira au utakufuru au utakata tamaa? Wakati mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya haya kwa minajili hiyo, akutazame. Na kuna mwingine anataka akiomba leo apate leo hiyo hiyo, siku hiyo hiyo. Mtume anasema Mwenyezi Mungu ataijibu juu dua ya mja wake maadhari hakutaka haraka. Ukitaka haraka tumeshakosea masharti ya dua, Mwenyezi Mungu hakupi. Lakini kama unaomba dua hali ya kuwa unafanya subira, Allah anaweza akakujibu siku hiyo hiyo, Allah anaweza akakujibu kesho, Allah anaweza akakujibu baada ya wiki. Alimradi Mwenyezi Mungu anatazama subira yako. Sasa leo tunapokea hadiyatul ghalia, tunapokea zawadi yenye thamani, bal aghla thamani, isipokuwa ni zawadi ambayo ina thamani ya juu. Shajaratun Nur huwezi kupata Tanzania, ni mti ambao haupatikani Tanzania. Ni kwamba tumejikalifisha sana kuweza kuleta katika jiji hili la Mwanza, na ndio maana utaona hata katika siku ile ya kisomo cha Ahlul Badri wengi walilipa shilingi 10,000 lakini hawakupata, kwa sababu tulikuwa tuna pisi chache. Mimi nikajikalifisha, nikaingia gharama, nikaagiza. Ni miti ambayo inatoka Yaman, lakini sisi tumeipata kwa msaada wa kutoka Mambrui Lamu, ndio maana unaona imetufikia. Sasa wewe ambaye utapuuza ukaukosa, utakuja kujuta na kujilaumu utakapomuona rafiki yako, ndugu yako ametumia kisha kaanza kujikagua, mambo yake tayari kushaanza kuwa mazuri. Utatamani, utajilaumu kwa nini usingechukua, lakini ndio itakuwa fursa imepita. Imam Sha'rawi anatuambia alfursatu la tataqarrabu, fursa haijirudii mara mbili, ukiipata basi itumie. Kwa hiyo tumieni Shajaratun Nur. Huu mti ni mti mkavu kabisa. Kama unataka kufanya majaribio, chukua kiberiti uwashe. Si utanunua mwingine? Chukua kiberiti uwashe, unawaka kabisa, unawaka. Lakini miongoni mwa maajabu ya mti, ukiutia katika maji masaa 12, mti huu unachipua upya, mti huu unastawi. Sasa wewe ambaye umechukua pisi mbili, kwenye hiyo pakti moja kuna pisi tatu. Yaani wewe ambaye umechukua Shajaratun Nur, katika hiyo pakti hiyo kuna pisi tatu. Ina maana utakoga mara tatu. Kuoga mara tatu ndio witri inayopendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe tazama, tunapokuwa tukiswali, tunapoleta zile tasbihi, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuleta tasbihi mara tatu. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, unazungumza mara tatu maneno haya. Lakini tunapokuwa tunashika udhu, lile josho la faradhi ni lile moja la kwanza, lakini tunaambiwa tuoshe mara tatu. Tunapofutari, Mtume ametufundisha tufuturu ala thalatha tamarati, tende tatu. Na hata tunapokuwa tunaomba dua, min adabi dua, miongoni mwa adabu za kuomba dua ni kuomba mara tatu. Kwa hiyo mara tatu inapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume akasema autiru ibadallah, fanyeni witri enyi waja wa Allah, fa inna Allaha yuhibbul witra, hakika Mwenyezi Mungu anapenda witri. Sasa wewe kama ulioga mara moja kwenye Ahlul Badri ilikuwa haitoshi hiyo, ndio maana leo tumetoa pisi tatu, watu mkoge mara tatu. Muhimu utakapokuwa umeandaa maji yako, na hapa ndio natoa maelekezo, watu wawe makini sana. Umeandaa maji yako, sasa unataka kuloweka mti huo, tia manuizi, innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo mambo yote Mwenyezi Mungu anayakubali kwa nia. Weka nia, mwambie Allah, e Mwenyezi Mungu, wewe ndio umejalia siri kubwa katika mti huu.
Kama ambavyo utastawi mti huu na kuchipua na kuomba, ewe Mwenyezi Mungu, mambo yangu yastawi na yachipue. Utataja hapo milango ya mali istawi, milango ya mali ichipue kama unavyochipua mti huu, kadhalika biashara, ndoa, kazi. Utataja yale mambo ambayo unayoyahitaji, hata kama mapenzi yamezeeka. Maana kuna watu ndoa zao zina miaka 20 zaidi, mapenzi yashazeeka. Unamwambia Mwenyezi Mungu kwa siri ulioweka kwenye mti huu, mapenzi yachipue kama ndio yanaanza upya. Unazungumza maneno haya, mafanikio yako kwenye nia. Kisha baada ya masaa 12 nenda ukautazame mti huo. Mti huo utaukuta umechipua, umestawi. Utoe, utupe au chimbia ardhini uhifadhi. Sasa yale maji utatumia kunywa, utatumia kuoga. Utakapokunywa, kama kuna maradhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atastawisha afya yako. Na kwa sababu ni shajaratun nur, ni mti unaotia nuru, mahala popote nuru inapoingia giza huwa linaondoka. Na maradhi ni giza bana, maradhi ni giza. Kwa hiyo utakapoingiza nuru katika mwili wako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondosha maradhi hayo. Almradi ufanye vile utakavyoelekezwa. Kwa hiyo yale maji ya kwanza utatumia kuoga na utatumia kunywa. Unaweza ukangoja zikapita siku 3, ukaloweka tena mti mwingine, ukafanya kama ulivyofanya mara ya kwanza. Zikapita siku 3 tena, ukaweka pisi ya tatu. Mambo yatakuwa katika mustawa na hali ya aina yake kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tusemeni insha Allah. Insha Allah. Lakini vile vile hapo kuna kombe, ni kombe la nuru hilo. Ni kombe ambalo limeandaliwa kutokana na zile ayatu nur, zile aya zinazotia nuru. Katika Qur'ani kuna aya ukiziandika kwa zaafarani na majiwaridi na miski, kisha ukachanganya katika maji ukaoga, basi kama kuna giza katika mwili wako litaondoka. Kuna vivuli vibaya ambavyo vimetawala katika mambo mazuri, vile vivuli vibaya vitaondoka. Aya hizi zinaitwa ayatu nur, ni aya zinazotia nuru. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkati fiha misbah almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kawkabun durriyu yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nuri yahdi Allahu linurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi wallahu bikulli shay'in alim. Hii ni aya inayotia nuru. Nani atakuandikia? Leo umepata fursa, na ndio maana siku zote tunasema kituo hiki kina faida kubwa. Utaenda kwa shekhe gani akuandikia aya zinazotia nuru? Kwanza wengine hawajui, ukimwambia aya zinazotia nuru hajui ni aya zipi zinazotia nuru, ila wale waliojaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wanajua tutakoga vipi janaba, utatawadha vipi, utafunga vipi, utatoa zaka vipi. Ndio maana wakiletewa mambo haya wanashangaa, hivi katika Qur'an kuna mambo haya? Naam, lazima ufuatilie siri za Qur'ani, utazijua zile aya zinazotia nuru. Kwa hiyo ukienda kuchukua Shajaratun Nur utapewa pati moja yenye pisi tatu na utapewa kombe lako linalotia nuru. Sasa baada ya kuwa umeuloweka ule mti, umekushachipua na kustawi, utaigawanya hiyo kombe yako mara tatu. Utamimina mara ya kwanza, utakoga na utakunywa. Utakapoloweka kwa awamu ya pili, ukishastawi na kuchipua, utamimina tena kombe kwa mara ya pili, utakunywa na utaoga. Kadhalika na mara ya tatu utafanya hivyo hivyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kabuli kupitia miti hii, aende akafanikishe mambo yetu, tusemeni insha Allah. Hilo la kwanza ambalo nilipenda kulizungumzia. Lakini kabla hatujaingia katika dua, maana leo tunapiga ile dua nur, dua ya nuru, kwa sababu mti ni shajaratun nur, kombe ni kombe la nuru, na dua vile vile itakuwa ni dua ya nuru. Sasa kabla sijaingia katika dua, jamani,
Nilikujuza kwamba tunaingia ndani, nitakuonyesha vitu ambavyo vinaendelea zaidi na zaidi humu ndani. Kama ambavyo unaona nyuma yangu watu wamekaa wakiwa wanasubiri mwongozo ambao inasomwa hapa katika kituo cha Abu Jihad Islamic Hospital kila Jumanne hapa hapa mtaa wa Rufiji karibu na kituo cha Mitaa watu wakiendelea kuchukua dawa zao kama ambavyo unaona wanaendelea Shajarat
Allahu Akbar. Okay, sasa katika ile ibada kuna dua jamani, pale kuna dua. Ile dua ukisoma ndiyo inakuepusha wewe na mashetani wachafu.
kabisa. Sasa tuendelee kuona vitu gani ambavyo vinaendelea ya Dar es Salaam.
Ile dua ukisoma inakuepusha wewe na vitimbi vya majini, kwa sababu pia kuna watu wana itilafu.
Asante like, comment pamoja na kushare. Pale.
Wa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ee Mwenyezi Mungu, tunaelekea kwako katika siku njema na katika saa hii yenye baraka, na huenda ikawa ndiyo saa ya majibu ya dua yetu. Ewe Allah, wewe ndio unajua siri iliyoko katika mti huu. Tunakuomba kwa siri kubwa uliyoiweka katika mti huu, stawisha mambo yetu, yafanye mambo yetu kuwa ni yenye kuchipua kama utakavyostawi mti huu na kuchipua. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka ya Qur'an na aya za nuru, tia nuru katika miji yetu. Mahala popote nuru inapoingia, giza huwa inaondoka. Tunakuomba ewe Allah, tuondolee inkisi, giza ambazo zimetawala katika biashara zetu, katika ndoa zetu, na katika kazi zetu, na katika ahadi yetu. Tunakuomba ya Allah, wewe ndiye mwenye kutia uhai. Kama utakavyorejesha uhai katika mti huu, basi rejesha uhai katika mambo yetu, katika biashara zetu, katika afya zetu na katika ndoa zetu. Tunakuomba ewe Allah, kwa utukufu wa majina yako, hakika amri yako ewe Mwenyezi Mungu, unapolitaka jambo mara moja huwa unaliambia kuwa, kisha jambo linakuwa mara moja. Tunakuomba jaalia dua hii iwe baina al-kafi wan nun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Sikia dua. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فاعلموا أنه لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله الرحمن الرحيم.
سبع ورب الأرض ورب العرش العظيم. برحمتك يا أرحم الراحمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Itikia dua.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه
وسلموا تسليما كثيرا إلى يوم الدين. يا نور تنورت بنورك ناورنا الله. يا نور تنورت بنورك ناورنا الله. يا نور تنورت بنورك ناورنا الله. يا نور تنورت بنورك ناورنا الله.
يا نور تنورت بنورك ناورنا.
الله
يا نور تنورت بنورك ناورنا.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. والذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى، أجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. ووقاه الله سيئات ما مكروا ما هم ببالغيه فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. وسنقول من أمرنا يسرا. يا نور تنورت بنورك ناورنا الله. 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 يا نور تنورت الله بنورك ناورنا الله. يا نور تنورت الله بنورك ناورنا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وذلك جزاء الظالمين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله وإنا له لحافظون. وإنه لذو حظ عظيم وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. يا نور تنورت.
مهزوم من الأحزاب. وجعلنا له نورا يمشي به في الناس، وجعلنا له نورا يمشي به في الناس، وجعلنا له نورا يمشي به في الناس، وجعلنا له نورا يمشي به في الناس. نور على النور، نور على النور، نور على النور. يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. يا نور تنورت بنورك ناورنا الله. يا
نور تنورت بنورك ناورنا.
الله
يا نور تنورت بنورك ناورنا.
الله يا نور تنورت بنورك ناورنا الله.
يا نور تنورت بنورك ناورنا.
الله الله
يا نور تنورت بنورك ناورنا.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء شاكرا لأنعمه. اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. واجتباه ربه فجعله من الصالحين. وآتاه الله الملك والحكمة ورفعناه مكانا عليا وقربناه نجيا وكان عند ربه مرضيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. يا نور تنورت بنورك ناورنا الله.
يا نور تنورت بنورك ناورنا.
الله الله تنورت
يا نور الله بنورك ناورنا.
الله يا نور تنورت بنورك ناورنا الله.
يا نور تنورت بنورك ناورنا.
الله الله تنورت
يا نور بنورك ناورنا.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدناه عزيز حكيم. هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. يا نور تنورت بنورك ناورنا الله.
يا نور تنورت بنورك ناورنا.
الله
يا نور تنورت بنورك ناورنا.
الله يا نور تنورت بنورك ناورنا الله.
يا نور تنورت بنورك ناورنا.
الله تنورت
يا نور بنورك ناورنا.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى.
الحكيم. ولا تبتئس بما كانوا يعملون ولا تك في ضيق مما يمكرون. فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون. إنا كفيناك المستهزئين وسلام لك من أصحاب اليمين. أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. لا تخف نجوت من القوم الظالمين. لا تخاف دركا ولا تخشى. لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. لا تخف ولا تحزن. لا تخاف إنني معكم أسمع وأرى. لا تخف إنك أنت الأعلى. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. يا الله ارحمنا، يا الله انظرنا. الله يا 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 الله ارحمنا، الله انظرنا، الله ارحمنا، الله انظرنا، الله يا الله ارحمنا، يا الله انظرنا، الله يا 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 الله ارحمنا، الله انظرنا، الله ارحمنا، الله انظرنا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. وذلك جزاء الظالمين. إنك اليوم لدينا مكين أمين. ورفعنا لك ذكرك وألقيت عليك محبة مني. إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي. إني جاعلك للناس إماما. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. أعداؤنا لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة. لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بعالم من الأعوال. يا نور تنورت بنورك ناورنا. الله
يا نور تنورت
الله بنورك ناورنا. الله يا نور تنورت الله بنورك ناورنا. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم وعلى أبصارهم غشاوة. ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. كبتوا كما كبت الذين من قبلهم فأغشيناهم فهم لا يبصرون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. يا الله ارحمنا، يا الله انظرنا. الله يا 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 الله ارحمنا، يا الله انظرنا، الله ارحمنا، الله انظرنا. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها. إنا من المجرمين منتقمون. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. يا الله ارحمنا، يا الله انظرنا، الله يا الله، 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 ارحمنا، الله انظرنا، الله ارحمنا، الله انظرنا، الله يا الله ارحمنا، يا الله انظرنا، الله يا الله، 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 الله ارحمنا، الله انظرنا، الله ارحمنا، الله انظرنا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. اللهم منك يا الله إليك الله. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، أفلا ينظرون إلى الإبل